Mashujaa Football Club Kigoma tawi la Mwandiga, risasi kwao ni changamoto. Sababu kubwa ya kuandika risasi ni changamoto ni fainali tuliocheza Mwandiga Combine dhidi ya Airport ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika majira ya saa 10 jioni. Lakini wakati mechi ilikuwa ikiendelea, tulipata changamoto za purukushani kati ya mashabiki wa Mwandiga Combine na Airport. Wakati ile vurugu inatokea, serikali ilikuja kwa niaba ya kutuliza vurugu, na baada ya kutuliza zile vurugu zilishindanana, na mwisho wa siku ikapelekea serikali kufanya maamuzi magumu. Wakati wanafanya maamuzi magumu, kuna ndugu yetu mmoja alifyatuliwa risasi akawa ameuawa hapo hapo, na wawili, mmoja alitoka kidole cha mguu, mwingine alichulika tu mguuni. Baada ya hapo mechi iliisha tukiibuka na ushindi kwenye matuta 5-4 na kuchukua zawadi, lakini zile zawadi hatukuwa na furaha nazo kwa sababu tulikuwa na changamoto ya maafa kutokea kwetu Mwandiga, na alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana kwenye timu yetu. Hivyo ilikuwa haina budi kushangilia na kufanya chochote isipokuwa tu tuliweza kufanya jitihada za kuweza kustiri ule mwili na michango yetu tuliopata au zawadi tuliweza kuzitumikia katika ule msiba. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuweka risasi ni changamoto, ilikuwa ni changamoto hiyo ambayo iliyotokea ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika. Asanteni sana.
Kwa nini mapambano yenu yale yote mmehamishia kwa Mashujaa?
Sababu ya kuhamishia kwa Mashujaa, kwanza cha kwanza sisi ni wana Kigoma na ni wazalendo wa Kigoma. Hatukuwa na budi kuisapoti timu yetu ambayo inatoka ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo tulipendezwa sana na ujio wa Mashujaa kutuletea ligi kwetu nyumbani. Leo hii tunaisapoti kwa nguvu zote kwa sababu ndio timu yetu pendwa tunaitegemea.
Kwa ushindi wa goli 2-0 umeipokea?
Kwanza naitwa Rajab Ramadhani Musa, shabiki kindakindaki wa Mashujaa FC kutoka Mwandiga.
Kwa nini shabiki kindakindaki?
Shabiki kindakindaki kwanza ni timu yangu ya nyumbani. Yaani ni timu pekee ya mkoa wa Kigoma kushiriki kwenye mashindano ya NBC. Hakuna timu yoyote ambayo inashiriki ukiacha Mashujaa zaidi ya miaka 20. Ina maana mimi timu ambayo ilikuwa inashiriki sijui reli sijui timu gani, mimi sikuziona, nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa sina uwezo wa kuja Lake Tanganyika. Kwa hiyo ilikuwa ni kama historia kwangu mimi, lakini sasa hivi nashuhudia. Ina maana taona timu ambazo nilikuwa sijawahi kuziona katika uwanja wa Lake Tanganyika kama hivi mnavyoona, nilikuwa sijawahi kuiona Ihefu, lakini leo hii inafika hapa na tumepiga nayo vizuri na imechukua. Ihefu ambayo imeshawahi kuifunga Yanga msimu umemalizika. Ndio timu pekee ndogo ndogo ambayo iliifunga Yanga pekee.
Iliharibu unbeaten.
Iliharibia Yanga. Lakini sisi ndio tumeikalisha pia. Kwa hiyo tusikariri kwamba Simba na Yanga hawafungiki. Hawa Ihefu waliowafunga kwamba sisi Mashujaa tumewafunga na tunaifunga timu yoyote.
Na uhakika Simba mtawafunga?
Tuna uhakika kabisa na si wala si ajabu kwa sababu kwenye FA tumeshakutana nao uwanja wa Dar es Salaam Sole Tanganyika ambapo hatoki mtu. Dar es Salaam amekufa kwenye FA, nafikiria mnaelewa hilo. Au kwenye rekodi mnafikiria hamzioni.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.